Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na somo la 38, lesson 38. Na katika somo la 38 tutaangalia vifungu vinne vya maneno ambapo viwili viwili vina maana sawa. Kifungu cha kwanza ni hiki hapa, so as to, au wengine wanasema so as to. Kingine ni in order to, kingine so that, kingine in order that. Ikiwa unahitaji kupata somo lingine leo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti. Ambapo so as to na in order to vina maana inayofanana, lakini pia so that na in order that vina maana inayofanana kama utakavyoona kupitia mifano tulionayo katika somo hili. Tuanze na mfano wa kwanza, example 1, ambayo itatusaidia kuona vinatumika vipi vifungu katika sentence, lakini pia na vinakuwa na maana gani vinapotumika katika sentence. Number 1, I will come early, ambayo inamaanisha nitakuja mapema. So that, ambayo inamaanisha ili kwamba. I will come early so that we can finish that work early. I will come early so that we can finish that work early. Inamaanisha nitakuja mapema ili kwamba. Sasa hapa we can finish that work early inamaanisha tunaweza kumaliza ile kazi mapema au tunaweza kumaliza hiyo kazi mapema. Lakini ukisema so that we can finish that work early ni sawa na kusema kwa Kiswahili ili kwamba tuweze kumaliza ile kazi mapema au ili kwamba tuweze kumaliza hiyo kazi mapema. Ukisema ili kwamba tunaweza kumaliza hiyo kazi mapema, nadhani kwa Kiswahili kawaida huwa hatuongei hivyo. Kwa hiyo so that we can finish that work early inakuwa ili kwamba tuweze kumaliza hiyo kazi mapema. Kwa hiyo utaangalia muundo wa so that na kile kinachofuata huku ili ujue kwamba unapotaka kutengeneza sentence yako binafsi unaweza kubadilisha. Kwa mfano hapa come na early ukaweka vitu vingine tofauti, alafu hapa kwenye finish ukaweka pia kitu tofauti, kitendo kingine tofauti. Labda unaweza kusema I will come early so that we can go home early, kitu kama hicho. Lakini pia kwa upande wa hapa ilipo can, ambapo imefuatana na kiwakilishi, mara nyingine utakuta inaweza ikatumika will, ikatumika would, ikatumika could, ikatumika may au might. Bado itachezea kwa upande wa may, might, could, itakuwa ina maana sawa na ile ambayo tumesema maana ya can au can. Kwa mfano so that we may finish that work early itakuwa ili kwamba tuweze kumaliza hiyo kazi mapema. Au pia ukikuta labda neno might itakuwa so that we might finish that work early, itabaki vile vile kwamba ili kwamba tuweze kumaliza hiyo kazi mapema. I will come early so that we can finish that work early. Nitakuja mapema ili kwamba tuweze kumaliza hiyo kazi mapema au ile kazi mapema. Twende katika mfano wa pili, example 2. Example 2 ambayo nayo itatupa pia kuona nini kinafanyika katika sentence kwa kutumia vifungu vya maneno. Number 2, they have bought water. They have bought water inayomaanisha wamenunua maji. They have bought water in order that, in order that ndio ile ile so that, ili kwamba, in order that au so that they can drink it. They can drink it inakuwa wanaweza kuyanywa. They can drink it, wanaweza kuyanywa kwa sababu tunachozungumzia hapa ni maji. They have bought water, wamenunua maji ili kwamba they can drink it inamaanisha wanaweza kuyanywa. On the way, on the way inamaanisha njiani. They can drink it on the way inamaanisha wanaweza kuyanywa njiani. Lakini utakumbuka kwamba tukichukua in order that ambayo ni sasa na so that tukaunganisha na they can drink it on the way, tutapata in order that they can drink it on the way, ambayo sasa kwa Kiswahili tutapata ili kwamba waweze kuyanywa njiani. Ili kwamba waweze kuyanywa njiani. They have bought water in order that they can drink it on the way. Wamenunua maji ili kwamba waweze kuyanywa njiani. They bought water in order that they can drink it or they can drink it on the way. Wamenunua maji ili kwamba waweze kuyanywa njiani. Twende katika mfano unaofuata ambao ni mfano wa tatu, example 3.
Example 3. I have left your money with your neighbor. I have left your money with your neighbor inamaanisha nimemwachia jirani yako pesa yako, au nimeiacha pesa yako kwa jirani yako. Neighbor ni jirani. Left inatokana na leave. Kwa hiyo I have left, nimeacha, lakini pia I have left inaweza kumaanisha nimeondoka. Kwa hiyo I have left your money, nimeacha pesa yako au nimeiacha pesa yako. With your neighbor ni sana kusema pamoja na jirani yako. Kwa hiyo tunasema tu nimeiacha pesa yako kwa jirani yako. So that you get it today inamaanisha kwamba ili kwamba uipate leo. So that you get it today. Lakini pia wakati mwingine hili neno that huwa haliwekwi. Kwa hiyo mtu anaweza kusema kwa mfano, I have left your money with your neighbor so you get it today. Kwa hiyo mara nyingi utasikia watu wakiwa wanaongea hii that hawaisemi, lakini utajua maana ni ile ile. Kwa hiyo so you can get it today, kwa sababu utaangalia ule mtiririko wa sentence kama uko katika mtindo huu, utajua pale that ameiacha, lakini ilitakiwa iwepo ili tupate sentence inayosema ili kwamba I have left your money with your neighbor so you get it today, or I have left your money with your neighbor so that you get it today. Nimeacha pesa yako kwa jirani yako ili kwamba uipate leo. Lakini pia unaweza kusema so that you can get it today, ili kwamba uweze kuipata leo. Na kinachofuatia hapa katika mfano huu wa tatu ni tomorrow I won't be able. I won't be able inamaanisha sitaweza. Lakini pia unaweza kusema I will not be able au I shall not be able, itamaanisha sitaweza. To come there. To come there inamaanisha kuja huko. Kwa hiyo kwa pamoja mwanzo mpaka mwisho, I have left your money with your neighbor so that you get it today. Tomorrow I won't be able to come there. Nimeiacha pesa yako kwa jirani yako ili kwamba uipate leo. Kesho sitaweza kuja huko. Twende katika mfano mwingine, example 4. Example 4 tunapata kitu kifuatacho. Write the date of that event. Write the date inamaanisha andika tarehe. Write the date. Date ni tarehe. Kwa hiyo write the date of that event, andika tarehe ya hilo tukio au andika tarehe ya lile tukio. Somewhere. Somewhere inamaanisha mahali fulani, mahali fulani. Wengine wanasema mahala fulani. Write the date of that event somewhere, andika tarehe ya hilo tukio mahali fulani. So that you don't forget it. So that you don't forget it, ili kwamba usisahau, kwa sababu tunaongelea tarehe, ili kwamba usisahau. So that you don't forget it, ili kwamba usisahau. Lakini pia kama nilivyosema, mtu anaweza kusema so you don't forget it, ili kwamba usisahau. So that you don't forget it. Au pia hapa don't inaweza katoka mwingine akasema so that you can't forget it, ili usiweze kuisahau, au ili kwamba usiweze kuisahau, ili kwamba usiweze kuisahau. So that you can't forget it, ili kwamba usiweze kuisahau. Lakini pia mtu mwingine anaweza kusema so that you won't forget it, ili kwamba usije kuisahau, kwa sababu won't ni katika wakati ujao, ili kwamba usije kuisahau, au ili kwamba usisahau, lakini ikiwa inamaanisha katika wakati ujao. Twende katika mfano wa tano, example 5. You have to work hard. You have to work hard inamaanisha lazima ufanye kazi kwa bidii, au huna budi kufanya kazi kwa bidii. And smart, na kwa umaridadi au na kwa werevu. Kwa hiyo you have to work hard and smart, lazima ufanye kazi kwa bidii na kwa werevu au na kwa umaridadi. In order to, sasa in order to inamaanisha ili ku, in order to, utakumbuka in order that inamaanisha ili kwamba, lakini in order to, ili ku, become successful. Become successful inamaanisha kuwa mwenye mafanikio au kuwa na mafanikio au kufanikiwa. Kwa hiyo hapa tunapata you have to work hard and smart in order to become successful. Lazima ufanye kazi kwa bidii na kwa werevu ili kuwa na mafanikio au ili kufanikiwa. You have to work hard and smart in order to become successful.
In order to, utakumbuka ili ku, ambayo ni sawasawa na so as to au so as to. Twende katika mfano wa 6 tuone napo kuna nini. Example 6. Katika example 6 tuna maneno yafuatayo. Abide by all terms and conditions. Abide by all terms and conditions ni sana kusema zingatia vigezo vyote na masharti yote. Kama utakuwa umefuatilia, wakati mwingi watu wanapotoa matangazo, wewe utasikia vigezo na masharti, vigezo na masharti kuzingatiwa, ambapo kwa Kiingereza wanasema terms and conditions apply. Terms and conditions apply. Kwa hiyo terms and conditions ndio hii hapa. Kwa hiyo abide by, abide by inamaanisha zingatia au kaa ndani ya. Kwa hiyo abide by all terms and conditions ni sana kusema kaa ndani ya vigezo vyote na masharti yote. Lakini kwa sababu vigezo na masharti tunaweza kusema tuzingatia vigezo vyote na masharti yote, au fuatisha vigezo vyote na masharti yote. Maanake usiende nje ya vigezo vyote na masharti yote. Abide by all terms and conditions of this contract. All terms and conditions of this contract ni vigezo vyote na masharti yote ya mkataba huu. Contract ni mkataba. Kwa hiyo abide by all terms and conditions of this contract, zingatia au kaa katika vigezo vyote na masharti yote ya mkataba huu. So as au so as, so as to work with this company for a long time. So as to work with this company for a long time, ili kufanya kazi na kampuni hii kwa muda mrefu. So as to work with this company for a long time, ili kufanya kazi na kampuni hii kwa muda mrefu. Kwa hiyo tukianzia mwanzo mpaka mwisho tunapata abide by all terms and conditions of this contract so as to work with this company for a long time. Zingatia vigezo vyote na masharti yote ya mkataba huu ili kufanya kazi na kampuni hii kwa muda mrefu. Twende katika mfano wa 7, lakini hapa so as to ungeweza kusema tu in order to work with this company for a long time. Example 7. Never make noise. Never make noise inamaanisha kamwe usipige kelele. Kamwe usipige kelele. In the classroom inamaanisha ndani ya darasa au darasani. Never make noise in the classroom. Kamwe usipige kelele darasani. In order not to. In order not to, utakumbuka in order to ili ku, in order not to ili kuto, in order not to disturb your fellow students. In order not to disturb your fellow students inamaanisha ili kutowasumbua wanafunzi wenzako. Fellow students ni wanafunzi wenza. Your fellow students, wanafunzi wenzako. In order not to disturb, ili kutosumbua. In order to disturb, ili kusumbua. Kwa hiyo ukitoa ile neno not ikabaki in order to disturb, ili kusumbua. In order not to disturb, ili kutosumbua. Lakini pia in order unaweza ukaitoa ukaweka so as, so as not to disturb, ili kutosumbua, itabaki vile vile. Mwanzo mpaka mwisho. Never make noise in the classroom in order not to disturb your fellow students. Kamwe usipige kelele darasani ili kutowasumbua wanafunzi wenzako. Twende katika mfano wa 8, example 8. Mfano wa 8 una haya yafuatayo. Try to be a nice person. Try to be a nice person inamaanisha jaribu kuwa mtu mzuri au jaribu kuwa mtu mwema. Try inamaanisha jaribu. Try again, jaribu tena. Try to be a nice person so as to avoid. So as to avoid ni sana kusema ili kuepuka au ili kuzuia. Getting your family into trouble. Getting your family into trouble inamaanisha kuingiza familia yako kwenye matatizo au kuingiza familia yako kwenye chokochoko au kuingiza familia yako katika shida. Kwa hiyo try to be a nice person so as to avoid getting your family into trouble inamaanisha jaribu kuwa mtu mwema au jaribu kuwa mtu mzuri ili kuepuka kuingiza familia yako katika shida au katika tatizo. Try to be a nice person so as to avoid getting your family into trouble. Lakini hiki kipande cha kuanzia hapa mpaka mwisho, hapa mpaka hapa, unaweza ukakisema kwa namna nyingine. Kwa mfano, so as not to get your family into trouble. So as Not to get your family into trouble, na yenyewe inamaanisha ili kutoingiza familia yako katika tatizo au katika shida. Ili kutoingiza familia yako katika shida. Hapa inasema ili kuepuka kuingiza familia yako katika shida, so as to avoid getting your family into trouble. Hapa so as not to get your family into trouble, ili kutoingiza familia yako katika shida au katika tatizo. Baada ya kuwa tumeona ufafanuzi wa Kiswahili wa kila sentensi, naamini utakuwa umekuwa makini kuangalia kwamba ni wapi so as inatumika au so as inatumika, so that inatumika, in order that inatumika na in order to inatumika, ili na wewe uweze kujifanyisha mazoezi kupitia sentensi tofauti tofauti, au pia hata katika soma soma yako ya hapa na pale au sikiliza yako ya hapa na pale. Yatakapotumika maneno haya, usibabaike na kushindwa kujua ni nini kimeelezwa katika hicho kinachozungumzwa au kilichoandikwa. Basi nianze mwanzo tena mpaka mwisho kwa kusoma sentensi moja moja kwa Kiingereza tu. Number 1, I will come early so that we can finish that work early. Number 2, they have bought water in order that they can drink it on the way. Number 3, I have left your money with your neighbor so that you get it today. Tomorrow I won't be able to come there. Number 4, write the date of that event somewhere so that you don't forget it. Number 5, you have to work hard and smart in order to become successful. Number 6, abide by all terms and conditions of this contract so as to work with this company for a long time. Number 7, never make noise in the classroom in order not to disturb your fellow students. Number 8, try to be a nice person so as to avoid getting your family into trouble. Or try to be a nice person so as not to get your family into trouble.